Ikiwa ni Disemba 6, tarehe 6 siku ya Jumatano, tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2023. Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV. Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV, na kama ndo mara yako kwanza kujiunga na sisi, anza kubonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kwanza kupata taarifa zetu kila wakati zinapokuwa hewani ndani ya masaa 24. Ni katika nyanja mbalimbali zote tukigusia, tukimulika kule katika sekta ya kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii, nani amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya akifanya. Lakini natumaini kwamba umzima wa afya, buheri wa afya, na kama una changamoto ya afya basi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie shufaa ama akupe ahueni uweze kurejea katika hali yako ya kawaida, uendelee na majukumu ya kulijenga taifa la Tanzania. E bana, kuna taarifa ama ni taarifa kutoka kule nchini Morocco ambapo kama inavyojulikana kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club siku ya jana kiliweza kuondoka hapa Dar es Salaam Tanzania kufunga safari kwa fata wababe wa soka kule nchini Morocco. Hawa ni Wydad Athletic Club, Wydad Casablanca, ambapo wanakwenda kucheza nao tena katika mechi nyingine tena. Kwa Simba inakuwa ni mechi ya tatu katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ni katika mechi za hatua ya kwanza, ni katika mechi za hatua mkondo wa kwanza katika zile group stage ama hatua ya makundi, ambapo Simba tayari ameweza kuisha kutupa karata zake mara mbili katika mechi ya kwanza katika uwanja wake nyumbani akiweza kucheza na ASEC Mimosas, na mechi ile kamalizika kwa sare ya goli 1-1, goli pekee kwa Simba likifungwa na Father of Bujumbura, huyu ni Saido Antibiotic, wakimuita hivyo ni Saido Ntibazonkiza, na huko pia wakaja wakasawazisha ASEC Mimosas dakika za lala salama, lakini baada ya hapo wakaenda kufunga safari hadi kule nchini Botswana ambapo alikwenda kucheza mechi nyingine tena hatua ni mechi nyingine ya pili katika michuano hiyo group stage hatua za makundi, walipenda kucheza na Jwaneng Galaxy chini ya kocha wao mpya Benchikha, hivyo ukimuita Benchikha, moja kati ya makocha ambao ameweza kufanya ama ameacha historia kubwa katika soka la kule nchini Algeria ambapo alipokuwepo akitumikia klabu ya USM Alger ambayo pia ameweza kuifanikisha kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita ambapo walicheza ni Young Africans na kule kule Algeria ndipo ambapo aliweza kutoa ubingwa huo rasmi. Kocha huyo akaja kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, akaweza kuchanga karata zake akaenda kule nchini Botswana, ndipo mechi yake ya kwanza dhidi ya Jwaneng Galaxy na mechi ikamalizika kwa sare, watu wakasema wana imani na Benchikha. Baada ya hapo sasa wakarejea nyumbani Dar es Salaam Tanzania, wakaenda kufanya mazoezi ama kujiweka sawia kabla ya kufunga safari kuwafuata Wydad Athletic Club, ambapo kwa taarifa ama kwa mwenendo wa kundi lao, kundi B, wa kwanza ni ASEC Mimosas, wa pili ni Jwaneng Galaxy, lakini watatu ni Simba akiwa na alama 2 na wa mwisho ni Wydad Athletic Club, Wydad Casablanca kule nchini Morocco, ambao wako nafasi ya mwisho, ambao katika michuano hii wameweza kuanza vibaya wakiweza kufungwa takriban mechi mbili, ya kwanza na ASEC Mimosas pamoja na Jwaneng Galaxy, na hivyo kuwa na alama 0 wakishika mkia katika kundi B, katika kundi hilo ambalo wapo na Simba, ASEC Mimosas na Jwaneng Galaxy. Simba wanakwenda kutupa karata yao kwa mara ya tatu mara baada ya kuweza kutoa sare mbili katika mechi mbili zilizokwisha kupita ama ambazo wamekwisha kucheza. Mechi ya kwanza akicheza na ASEC Mimosas akitoa draw goli 1-1. Mechi ya pili akatoka draw kutoka kufungana dhidi ya Jwaneng Galaxy. Na sasa rasmi kikosi kiliweza kuondoka hapo jana Dar es Salaam Tanzania kwenda kule nchini Morocco, ambapo kwa sasa hivi ni update ambapo kikosi ama Simba Sports Club imeweza kuwasili salama nchini Morocco, ambapo kikosi hicho kama ilivyojulikana kiliondoka hapo jana na leo kimeweza kufika kuwasili salama katika uwanja wa ndege Mohamed wa tano nchini Morocco, na hapo ndipo kitapanda ndege nyingine ama itapanda ndege nyingine kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba kwenda katika jiji la Marrakesh, ambapo ndipo mchezo wake dhidi Wydad Casablanca utachezwa hapo ambapo itakuwa ni siku ya Jumamosi majira saa 4 kamili usiku, ikikumbukwa kuwa mechi hii ilibadilishiwa ama walibadilishiwa uwanja na hivyo mechi hiyo itaweza kuchezeka katika mji ama jiji la Marrakesh, na mechi hiyo itaweza kupigwa siku ya Jumamosi saa 4 kamili usiku. Je, mechi hii itamalizikaje ama ni sare nyingine tena itaenda kujitokeza, licha ya mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiweza kusema wana imani na timu yao kutokana ama kuna uwezekano wa kuweza kutinga hatua inayofuata robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika kama wataweza kuchanga karata zao vizuri wachezaji pamoja na kocha, basi mashabiki wa Simba wamekuwa na kusema kwamba wana imani robo fainali wataingia kikawaida. Je, ni kweli ama itakuwaje na mechi hii itamalizikaje? Nani kuondoka na alama tatu, ambapo Simba mechi hii anakwenda kucheza ugenini dhidi ya Wydad, ambapo ikikumbukwa msimu uliopita Simba katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika aliondoshwa mapema katika hatua robo fainali, ambapo aliondoshwa katika hatua mikwaju ya penati katika ardhi ile ile hapo nchini Morocco dhidi ya Wydad Athletic Club, Wydad Casablanca. Mimi mara michezo wako leo watu Super Defender reporter wa Mashishu TV kule Instagram, nena napatikana kwa jina moja la official Mutra Msanoaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, kote kunenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa. Walafu wa minkum.